Yari, sema yaliyomo. Tumefanywa wana wa Mungu. La tatu Mungu alilolifanya, ametufanya hagios. Hebu sema hagios. Hagios maana yake ametufanya kuwa watakatifu. Unasikia wewe? Unasikia? Unasikia? Hebu sema mimi ni hagios. Hilo ni neno la Kiyunani. Unajua Kiebrania na Kiyunani. Kiyunani ni lugha tajiri, ina maneno mengi. Kiebrania ni lugha pana ya kale iliyoanza kutumika kwenye Biblia. Hayo mambo matatu Mungu amefanya. Sasa hayo yote nilikuwa nayaongea kwenye mkutano. Sasa somo liko hapa. Sikiliza. Matatu yanayofuata, sita tumemaliza. Matatu yanayofuata, aliyeokoka na Mungu aliyemwokoa wanashirikiana. Hapa ndipo palipo na ngoma sasa. Kesi iko hapa. Tatizo liko hapa. Mzee wa kanisa, tuko pamoja? Matatu, tunashirikiana na Mungu. Sasa huu shirika ndio muhuri wa wokovu. Sasa haya nikiyaongea, ukiona moja haujaanza kushirikiana naye, ujue bado una tatizo. Ni wakati wa kutengeneza hapo. Amen. Sikiliza vizuri. Jambo la kwanza tunaloshirikiana na Mungu linaitwa utakaso. Mungu ana sehemu yake na sisi tuna sehemu yetu. Tunashirikiana naye. Kivipi? Utakaso maana yake, jana niliongea, yeye Mungu anakutenga, unakuwa mtakatifu, unakuwa chombo chake, unaanza kufanya huduma kama hizi. Unaona aliyepamba hapa, hiki ni chombo cha Mungu kimefanya hapa, na kibarikiwe na kiinuliwe na Mungu akijaze maarifa makubwa. Wasio na wivu wote waseme amen. Maana sasa mwingine anasema ningekuwa mimi aliyefanya hapa. Unajua tunaonekana kimataifa. Jana nilikuwa nawaambia watoto wa Mungu, tunaonekana kimataifa, dunia nzima inatuona. TV iko hapa, YouTube ni channel ya duniani kote, mpaka Amerika wanatuona. Mnasikia? Mnasikia neema ya Mtera? Tunaonekana. Sasa wakati Mungu anaanza kukutenga kuwa chombo kama hivi, nimetengwa kuwa chombo. Hebu sema nimetengwa.
Nimetengwa.
Sema kwa ujasiri, sema nimetengwa kuwa chombo cha Bwana.
Kuwa chombo cha Bwana.
Amen. Wewe na wewe una sehemu yako kwenye utakaso, na wewe unajitenga na dunia. Ndiyo maana wanapoenda baa, sisi tunaenda kwenye maombi. Wanapoenda kwa waganga wale ambao hawajaokoka, sisi tunaenda magotini kwa Bwana. Nisikie amina yenye nguvu nyingi sana. Wanapoenda kutambika, sisi hatuendi kutambika kwenye makaburi. Sisi tunaelekea kwenye ibada kumsifu Mungu, maana Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo.
Amina, amina, amen. Bwana, kuna mtu amezubaa. Amen. Kwa hiyo ni la kwanza, unajitenga. Wangapi wamejitenga na dunia? Hiyo ndiyo inaitwa kujikana. Hebu nyosha mkono uliyejitenga na dunia, usiyeenda baa, usiyeenda kwa waganga. Hiyo ndiyo faida Mungu aliyokutendea na amekutenga kuwa chombo chake. Nilikuwa nawaambia jana waliokuja semina usiku, Bwana akanipa neno la ajabu, nikawaambia ya kwamba kama unataka kufanikiwa, omba wivu wa Bwana uwe juu ya maisha yako. Wivu wa Bwana ni ule mzigo ulio ndani yako unaotamani kuiona kazi ya Mungu inaendelea mbele. Ukiwa hivyo, na Bwana na yeye atakuinua, na yeye atainuka kwa ajili ya maisha yako, atainuka kwa ajili ya watoto wako, atainuka kwa ajili ya ndoa yako, atainuka kwa ajili ya kazi yako ya mikono. Amen, amen, amen. Jambo la pili tunaloshirikiana na Mungu sikio, linaitwa perseverance. Nimeongea Kiingereza, samahani, ninakurudisha Kiswahili. Linaitwa uvumilivu, linaitwa uvumilivu, perseverance. Tunapoingia kwenye maisha ya wokovu, Bwana anaelewa kuna mambo tunapitia yanakatisha tamaa. Unaweza ukakutana na mume anakatisha tamaa, au ukakutana na mke anakatisha tamaa, ukakutana na kikwazo kinakukatisha tamaa. Ana heri aliyeokoka. Biblia inasema upitapo katika maji mengi, Bwana atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe. Sema atakuwa pamoja na mimi. Uvumilivu. Jambo la pili ni nini? Tunaloshirikiana na Mungu kivipi? Yeye anasema endelea mbele, alafu mimi niko pamoja na wewe. Wapagani hili hawana. Wao wakikutana na mabaya hawana tumaini, ndio maana wanajinyonga. Nikashuhudia siku moja pale nyumbani kwetu kule Butiama, kule Mara, nikashuhudia kabila moja, nalihifadhi jina, limetokea Kenya huko, siwezi kulitaja kwa vile niko kwenye TV hapa. Likaja yule kijana tukamshuhudia, alikuwa anadaiwa shilingi 3,000 dukani. Hebu sema 3,000. Wewe unadaiwa shilingi ngapi dukani? Wenye duka, ngoja niwasaidie madeni yalipwe. Alafu mtu anasema ina maana amejuaje? Sasa unafikiri nafanya hii kazi mimi? 3,000 anadaiwa. Sasa ameenda kukopa tena bila kulipa. Amefika pale, mwenye duka akamvua viatu. Alipomvua viatu akarudi akasema naenda kujinyonga. Hivi ukijinyonga utavaa viatu? Yeye akaona viatu viko kwenye mti, akabeba kamba. Hayo ndiyo madhara ya kutokuokoka.
Tunaweza tukahubiri injili ya amani kama hii, unaisikia unaleta kiburi. Pengine roho ya mauti imetumwa ndani yako.